Serikali imewaagiza Wakala wa Misitu wilayani Babati kutoa elimu ya ufugaji wa nyuki kwa wananchi katika kila kijiji, pamoja na kuwataka wananchi kutambua umuhimu wa kujiunga kwenye vikundi vya ufugaji nyuki ili kuzalisha asali kwa minajili ya kujiletea kipato na kuboresha maisha yao kupitia biashara hiyo. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Maagizo hayo yanatolewa wakati ambapo wananchi wakikiri kuwa tayari kwa ajili ya kufuga nyuki, lakini ukosefu wa elimu itakayowasaidia katika ufugaji huo kwa njia za kisasa ni kikwazo kwao.
Elimu juu ya ufugaji wa nyuki ni la muhimu sana kwetu, sana sana, kwa sababu nyuki ni kiumbe ambaye tunahitaji kufundishwa namna ya kuwatunza, kwa sababu tumezoea sisi kama ufugaji wetu wa zamani, tunaenda tunapakua nyuki, wakati mwingine tunawafukuza kutumia moto. Wakati huu kuna utaalamu zaidi ambao tunaweza tukapata ukatufanya sisi tusiendelee kuangamiza kizazi cha nyuki.
Hata hivyo, serikali inatoa maagizo hayo kwa wakala huyu wa misitu kupitia katibu tawala wilaya Babati Halfani Matipula wakati wa kilele cha siku ya upandishaji wa mizinga ya nyuki wilayani hapa, ambapo wilaya hii inatajwa kuwa na vikundi 35 pekee vinavyojihusisha na ufugaji wa nyuki na misitu 39 inayoweza kutumiwa na wananchi kwa biashara ya uzalishaji asali kupitia ufugaji wa nyuki.
Lakini pia kila kijiji ni vizuri itambue shughuli ya ufugaji wa nyuki kama moja ya shughuli ya kuwaletea wananchi maendeleo. Lazima tuwaambie kwamba unapofuga nyuki unaweza kupata nini. Wasije wakaona wanapoteza tu muda. Tukiwaambia kwamba wanapofuga nyuki watapata moja, mbili, tatu, hakuna mtu ambaye anapenda kuwa na maisha duni.
Kwa ujumla wake tunasema swala la ufugaji nyuki mwamko bado sio mkubwa sana ukilinganisha na shughuli nyingine, na hii ilisababishwa na mwanzoni wakati tunaanza shughuli zetu, tunahamasisha programu yetu ya ufugaji nyuki katika ngazi ya mkoa, tuliweka mizinga kwenye maeneo ambayo hayakuwa mazuri sana kwa ajili ya ufugaji nyuki.
Mkoa wa Manyara una vikundi 302 vinavyojihusisha na ufugaji wa nyuki, wakati uzalishaji wa asali ni kilogramu 66,000 ikiwa ni uzalishaji wa mwaka 2018-2019. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.